Nyavu zinazokubalika kisheria badala ya kuingiza nyavu haramu zisizoruhusiwa. Wale mtakaoendelea kuagiza nyavu zisizoruhusiwa mtakumbana na mkono wa sheria. Ndugu viongozi na watendaji wakuu, hakikisheni kuwa vitendo vya uvuvi haramu vinakomeshwa katika maeneo yenu kuanzia ngazi ya mkoa hadi ngazi ya kijiji. Aidha, kuanzia sasa, pamoja na majukumu mengine, swala la usimamizi na ulinzi wa rasilimali za uvuvi litatumika kupima utendaji wa kazi kwenu. Hakikisheni kwenye utoaji wa taarifa za utekelezaji wa majukumu yenu, swala la usimamizi na ulinzi wa rasilimali za uvuvi katika taarifa za mwezi, robo mwaka na mwaka linajumuishwa na kujidhihirisha ipasavyo. Nitoe onyo tu kwamba endapo itatokea viongozi na watendaji kwenye maeneo husika mkashindwa kusimamia jukumu hili, tambueni wazi kabisa kuwa mtawajibika. Muhimu, haiwezekani vitendo vya uvuvi haramu vinafanyika katika eneo ambalo afisa uvuvi yupo, viongozi wa vijiji wapo, viongozi wa kata na wilaya wapo. Lazima viongozi katika maeneo husika kuwajibika kikamilifu na hatua zichukuliwe kwa wote wanaosababisha vitendo vya uvuvi haramu kuendelea katika maeneo yenu.
Sekta ya uvuvi kama nilivyosema imeendelea kuwa chanzo kikuu cha mapato kwa halmashauri zinazozunguka Ziwa Victoria. Mathalan, katika mwaka wa fedha 2021 shilingi bilioni 3 kama na nusu hivi, bilioni 3.42 zilikusanywa na halmashauri za mkoa wa Mwanza kutokana na ushuru wa mazao ya uvuvi, leseni za uvuvi, leseni za vyombo vya uvuvi. Na kwa mwaka 22/23 kipato hiki kiliongezeka kwenda bilioni 5.6 zinatarajiwa kukusanywa. Mkoa unaendelea kusimamia kikamilifu ukusanyaji wa mapato haya ili kufikia lengo lililowekwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Wajumbe, nimetamani nirejee kidogo nyuma ili turejee historia ya mkutano huu. Wazo la kufanya mkutano huu kwa mara ya kwanza ulifanywa 2018, 4 years ago. Wakuu wa mikoa kanda ya Ziwa waliangalia mambo matatu, Mheshimiwa Waziri. Kwanza, kulikuwa na uvuvi haramu uliopunguka, umepitiliza uvuvi haramu. La pili, tukaangalia swala la uharibifu wa mazingira na haswa kwenye mazalia ya samaki, hasa kwenye mazalia ya samaki. Lakini la tatu likawa ni jambo la moja kwa moja la uchumi unaotokana na Ziwa Victoria na kuongezeka kwa mahitaji ya samaki kama alivyosema Dr. Tamatama. Sisi tumeendelea kuhamasisha ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, na uhamasishaji huo ulipoanza 2018 ukapata dhoruba kubwa ya mafuriko ya maji mwaka 2020 ambayo 90% ya vizimba vyote vilifutika, vyote in one day. Sisi tulikuwa na kizimba kikubwa kilikuwa kinaendeshwa na Jeshi la Wananchi Musoma. Tumelala, tumeamka, tuna samaki vizimba karibu 18. Tumeamka asubuhi, in 12 hours hatuna kizimba hata kimoja. Samaki wote wa mabilioni ya hela wamepotea. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, pamoja na mambo mengine ambayo tunataraji kupata hapa leo ni utaalamu kutoka kwa vigogo mliokuja, haswa wakina Tamatama na wenzake kuhusu uchumi, lakini nimeona pia kwamba katika mambo mtakayokuja kutuambia ni maeneo sahihi ya kuwa na vizimba hivi, maeneo ambayo yana natural protection ya ardhi, ya milima na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Waziri, niseme hii inalenga kuongeza uzalishaji wa samaki na kupunguza nguvu ya uvuvi asili ndani ya Ziwa Victoria, ambalo hatuna mgogoro nao sana kwa sababu wavuvi walio wengi wanategemea uvuvi asili. Kwa hiyo hakuna mtu anautazama na tusiutazame kama ni eneo la kuanza kuukwepa, hapana. Mheshimiwa Waziri, jambo lingine ambalo narejea yale maazimio ya miaka minne mitano iliyopita Ilikuwa ni uzalishaji wa sato ambao ni uzalishaji wa vizimba na samaki kwa njia ya uvuvi asilia, sangara kwa maana ya protection ya mazalia. Lakini Mheshimiwa Waziri, ilikuwa ni pia tulikuwa tumefikiria mwaka ule kwamba wataalamu na wengi nawaona hapa, wengi mmekuwa vigogo vya siku nyingi, ni promotion ya alternative species ndani ya Ziwa Victoria. Watu tunazungumza sato, sangara, sato, sangara, lakini wale wenye maeneo yao asilia wanajua kuna samaki wengine kama wale hongwe sijui. Tukasema tuangalie namna ya wale varieties zingine, haiwezi kawa sato, sangara na dagaa, wale wengine wamepotelea wapi? Na kwa wale wenye ufahamu wa ndani zaidi, hasa wanaume wenzangu, najua kuna samaki mmoja anaitwa hongwe, akija nyumbani watu wanasherehekea, na samaki wameadimika kabisa.
Kwa kutambua umuhimu wa sekta ya uvuvi, serikali ya awamu ya sita imeendelea kuwekeza katika sekta hiyo na kutekeleza masuala mbalimbali yakiwemo haya yafuatayo. Kwanza, kukamilisha ufufuaji wa Shirika la Uvuvi Tanzania TAFICO ambalo litamilikiwa na serikali kwa 100% na litaendesha miradi kwa ubia kwa kushirikiana na sekta binafsi na wavuvi wenyewe. Pili, kuandaa mpango kabambe ambao unalenga kuinua shughuli za uvuvi na ufugaji wa samaki ili kuwa endelevu na kuleta tija kwa wananchi. Tatu, kuendelea kuboresha miundombinu ya uvuvi ikiwemo mialo, mashamba darasa ya ufugaji wa samaki ili kuchochea biashara ya mazao ya uvuvi. Serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo inatarajia kununua meli za uvuvi ambazo zitaongeza upatikanaji wa samaki na kuchochea ukuaji wa sekta hii.